Inna the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
RigathiGachagua hata akuwe paired na nani hawezi chukua.
Ashaharibu.
The only people who will vote him, to be honest, are the Kikuyus and no one else. Let's not lie to each other.
That is true. That is true.
So which means he's not even powerful as he claimed to be.
He's powerful in Kikuyu.
That's not being powerful.
Na mi nasikia watu Mkanja wakienda kumuona.
Juu wacha nikwambie bro, juu wacha nikwambie tu kweli. Raila was different. You know, RigathiGachagua has always loved how Raila used to move and he has always wanted to be like Raila. But he took the wrong pedestal ama nini. Kwenye alianza hiyo foot, hakustand poa. Alipiga nje, alianza vibaya. Angeanza kwanza na kufanya hii kitu ikuwe national. Angefanya national politics.
Angeachana na ethnic.
Angata na ethnic politics. Okay, you can have your people and be with them na mkae huko.
Always Raila ako na sisi. Na kwa nini Raila is loved around the world?
You don't have to be.
He's not talking about Luos only.
Sasa unasikia yeye, unajua home ndio hufai kuweka uzito sana.
Unafaa uweke uzito nje ukijua nyumbani niko poa.
Yeye anaweka 80% home, 20% nje. And hii kitu itakuja kumkula bro. Sikudanganyi, itakuja kumuaffect and he will regret in future.
Kuna jamaa Msapere. Nani huyu? Harrison. On Friday. Sikuwa jua Harrison pia anafuatilia politics. Weida. Sijui tuliongea ongea nini kidogo tu kuhusu hawa watu wanarukaruka. Akasema na vile RigathiGachagua anaendelea, it is not a surprise ya kwamba Mkikuyu hatarudi kuwa president Kenya.
Sikudanganyi. And let me tell you, RigathiGachagua is anajiita self-made kingpin sahi. But that kingpin might end after Ruto ameacha kiti.
True.
Itaisha. Because right now as we speak, there are politicians who are being voted and they were held to be of some significance just because they were abusing Raila. When Raila died, what are they going to tell people?
Hakuna.
Wame lose relevant. The like of Kimani Ichung'wah.
Kabisa.
Alikuwa tu anasimama hivi anasema baba ni mganga.
Ametulia.
Watu wake wanasema ndio, kwa sababu hate watu walifunzwa kitambo, mchukie Raila ni mganga. We will come and talk about difficulties in the Mount Kenya region ya kuconvince. Sasa wamekosa mtu wa kunini, sasa wana appoint to Ruto. If Ruto amaliza term yake na asiingie ingine, aamue mimi nimeretire venye Uhuru aliretire. Let me tell you bro, will Rigathi remain relevant?
For what?
That's when people will realize that Irungu Kang'ata and Ndindi Nyoro are more powerful than Rigathi Gachagua.
Exactly. Hapo leo kumbe umetambua jamaa wangu.
But let us, you know, hapa sisi tunasema tu kweli. That guy is not powerful, is not popular to mnasema hivyo watu wanampenda.
You call a spade a spade.
Okay, Ruto akishatoka.
Kingpin yake ni hatred of Ruto.
Yes. That's a very wrong politics. Jua mtu akishatoka uta hate. Utakosa kitu ya kuambia mtu.
Na utakuwa chizi hapa juu.
Imagine at everywhere you go.
Because utakosa kitu ya kupigia kelele.
At kila mahali unaenda, one term Kasongo, one term Kasongo.
Must go.
A time is coming, Kasongo will leave this seat. What will you tell your people?
Hakuna, utaanza kugombana nao. Because you have nowhere to take that pressure to.
Iende sana. And that's what I'm telling you. That's the time people will realize in this mountain, the only person tunaweza ona sahi ni Ndindi Nyoro.
Na nani?
Kimani anaitwa nani?
We.
Wamata. Nilisikia Wamata. Irungu Kang'ata.
Unaharibu sana. Unaharibu.
Irungu Kang'ata, my G.
Exactly.
Yes man. We are nearing the election year period, bro.
Yes.
Tulisema kila time tunaongelea politics, lazima tu sensitize wase.
Yes.
Sijui leo tume bring out hii kitu fiti. Hatuna ubaya na mtu na nini. Tuna spit to truth.
Kabisa. Yes.
If you try to look at this thing without feelings, when you are looking at politics, jaribu kuangalia politics na akili yenye do not be an insult to yourself why you went to school. Wachana na feelings tu kidogo, ujaribu kurudi kwa ground, ujiulize kweli, can these people manage this?
Wacha kusema ati mtu wetu ametosha just because he is your person.
Ni mtu wenu hata kama hana lolote.
What does he, kama mtu kama Kalonzo, we don't hate him. We appreciate what Kalonzo has done. Na tuwezi water down what Kalonzo has stood for. Si ndio? Wanamuita gentleman of politics. We have not watered down that. Kalonzo has been a DP. Hiyo ni kitu tuwezi kataa. He has been a CS, si ndio?
Na Kalonzo amekuwa Minister for Foreign Affairs. That is a very powerful docket.
Alafu we cannot water down those things.
Na amekuwa Minister for Education. Kwanza ndiye alikuwa minister wangu huyo jamaa.
That's what I'm trying to say. Hizo vitu zote tuna acknowledge, but the fact still remains, he's doing the bare minimum to be a president.
He's punching well below the belt.
Hizi vitu zote amekuwa ki function under people. Kweli uongo? Which means Kalonzo cannot even lead or under a person.
Under a person, not people. And a person was Baba.
Under Moi, under Baba, under sijui nani.
Hakuna mwingine.
Oh, hao tu wawili.
Because ile ya Kibaki si alikimbia tu kule ili Kibaki ionekane Kibaki hana ubaya, Raila ndiye ana ubaya. Because they went to the ballot, the three of them. ODM Raila, PNU Kibaki, ODM Kenya Kalonzo. And Kalonzo garnered some thousand votes. Raila garnered very good votes na akashinda Kibaki. Lakini katika ile wrangles, because Luos are hated. Yeye alikimbia kukuwa vice president. Bado watu wanapigana. Yeye alishakimbia kuwa vice president ili Kibaki ionekane ya kwamba Raila ndiye ana issue. Kwa nini the other competitor asha join the government? You get it?
And now nature is coming to reward him. This 2027. Bwana, whatever you do to others
Will always come back to you.
will always come back to you. Tusibleed ndio wa lead.
Ndio wali oriti.
Oriti.
Step in at the place that we step in. No idea podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.